Sasa according to hiki anachokisema Presida kwamba tumetumwa kuwafanya watu kuwa wanafunzi, wafundishike.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wakati wa kuwafundisha ni mchakato.
Ndio.
Sasa fikiria mtumishi wa Mungu, wewe kwa mtazamo wako unafikiri ongezeko la watu kwenye baadhi ya makanisa ni kwa sababu wanafundishwa kuwa wanafunzi au wanatengenezewa kitu kinachowafanya waje?
Ndio. Okay, sawa. Acha nianze kusema hivi. Tuna waumini kama wa aina tatu. Waumini wa kwanza ni wale ambao wanaenda kanisani kwa ajili ya miujiza au kwa ajili ya mahitaji fulani walionayo. Kwamba anaenda kanisani kwa sababu akienda kanisani atapata mchumba wa kuoa. Anaenda kanisani kwa sababu akifika kanisani ataponywa ugonjwa wake. Anaenda kanisani kwa sababu akifa atazikwa vizuri, maana yake kwamba atakuwa na wapendwa. Anaenda kanisani kwa sababu akipata changamoto yote kanisa lile watahusika pamoja naye. Lakini kuna kundi jingine la watu wanaenda kanisani, kundi la pili wanaenda kanisani kwa sababu ya mkumbo.
Aha.
Kwa sababu wanaenda kanisani kwa sababu ya mkumbo. Kwa namna gani? Shangazi anaenda kanisani, rafiki yake anaenda kanisani, watu fulani wanaenda kanisani, na yeye ili kwamba asionekane ni mshamba, na yeye anaamua kwenda kanisani. Kwa sababu kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo pia wanaenda kanisani wengine ni bendera fuata upepo. Lakini pia kuna watu ambao wanaenda kanisani kwa sababu ya kumtafuta Mungu wa kweli na kumwabudu kutoka ndani ya mioyo yao. Watu hawa sasa hawaendi wakiwa wamelenga mahitaji ya kwao. Hawaendi kwa sababu wana target fulani. Wanaenda kwa sababu wanaenda kukutana na Mungu ili ya kwamba Mungu aweze kutatua na kushughulika na changamoto walizonazo. Sasa ninarudi kwenye swali la msingi ambalo muulizaji wa kwanza madam alisema, aliuliza swali moja kwamba je, ni wakati upi mtu anaweza akapata mahitaji?
Ne.
Hebu ulize, ya.
Wakati ana madeni sugu.
Yani mtumishi wa Mungu aliongea vizuri, akaongelea wakati wa Mungu.
Rudia swali. Ndio. Ndio.
Alizungumzia kwamba yani ni kwa Mungu anafanya kazi kwa wakati.
Ndio.
Lakini sasa wakati wa Mungu naona kama huwa ni tofauti na wakati wetu sisi. Ukiwa una maumivu makali ya saratani, yanauma sana, unatamani yaishe hapo hapo. Lakini unaenda unaambiwa wakati wa Mungu ukifika utapona. Mwezi wa kwanza unapita, mwezi wa pili unapita, miaka mingi inapita. Unakuta kuna mama anahitaji mtoto. Hakuna kitu kinauma watumishi wa Mungu kama mama kutamani mtoto na asipate.
Mapema.
Na kila mapema, asante. Na akienda anaambiwa wakati wa Mungu. Sasa unakuta anasubiria sana, na hiyo imekuwa kama ni kama yani ni makanisa yameanza kuona ni fursa, makanisa mengine sasa ni fursa ya kutengeneza njia ya watu wengine waamini. Kwa hiyo mama ambaye anatafuta mtoto anakwenda kwa sababu wamesikia kuna mama fulani amepata mtoto, na kumbe hii story imetengenezwa.
Ndio. Sasa.
Sasa tunataka kujua wakati wa Mungu ni upi?
Yes, safi sana. Hilo swali ndio nataka nilijibu. Kwanza kabisa, wakati wa Bwana ni sasa. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 5, Mtume Paulo anasema wakati wa Bwana ni sasa.
Hallelujah.
Na anazungumza sana kwenye habari ya kuukomboa wakati. Sasa anachotaka kuzungumza ni nini? Wakati wa Bwana anaposema ni sasa, shida iko wapi? Kwa nini watu matatizo yao hayatatuliwi?
Kabisa.
Kwa nini watu hawapati majibu ya kwao? Kwanza moja, lazima tujue kama alivyozungumza mtume kwamba kuna aina tatu za wito. Na hapo niongeze tena, kuna aina nne za wito. Sawa sawa? Kuna watu ambao wameitwa na watu kama alivyosema. Lakini pia kuna watu ambao wameitwa na shetani.
My God.
Shetani mwenyewe katengeneza watu wake, kaweka kwenye utumishi ili waonekane ni mitume, waonekane ni wachungaji,
My God.
Wito namna leo.
lakini wote sio wachungaji, wengine wameitwa na shetani. Lakini pia kuna watu ambao wamejiita wao. Yaani mimi naamua kujiita mchungaji, naamua kujiita nabii, naamua kujiita mwalimu. Target yangu ni pesa. Sasa kwa sababu target yangu ni pesa, jicho langu halipo kwa ajili ya wale watu. Jicho langu lipo nitafanikiwaje kwenye hii nafasi ambayo nimeingia. Nitapataje pesa kwenye hii nafasi nilionayo. Sasa kwa sababu target yangu mimi ni pesa na njia ya kupata fedha nimeona niingie kwenye wito. Hapa sasa nitatengeneza miujiza feki, Hapa sasa nitatengeneza shuhuda za uongo, hapa sasa nitadanganya watu. Lakini kuna kundi la nne. Kundi hili ni watu walioitwa na Mungu. Hawa walioitwa na Mungu wanajua assignment yao ni pamoja na kumtafuta Mungu, ni pamoja na kumlingana Mungu. Kwa hiyo mtu huyu aliyeitwa na Mungu, mtu akienda ana maswali atakutana na majibu yake. Kwa nini? Watumishi wa Mungu wamebeba majibu ya watu. Kwa sababu kama watu hawatapata majibu kwa watumishi wa Mungu, watayapata wapi?
Hallelujah. Hallelujah.
Sasa ndio maana, kwa sababu watu wanafahamu na ni ukweli ulio wazi kwamba majibu ya watu yapo kwa watumishi wa Mungu.
Yeah.
Kwa sababu wameitwa kwa ajili ya kumrepresent Mungu, wameitwa kwa niaba ya Mungu.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo sasa hawa watu walio na kansa, walio na changamoto, walio na shida ya uzazi, wanatakiwa waje kwa hawa watumishi ambao wale watumishi watawapa majibu yao.
Hapo.